Wa anil Mughirata ibn Shu'ba radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam tawaddaa famasaha binasiyatihi wa ala al-imamati wal khuffaini, akhrajahu Muslim. Al-Mughira ibn Shu'ba yukanna Aba Abdillah, kunia yake ni Aba Abdillah au Aba Isa. Alislimu mwaka wa Khandaq, ni katika maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam tawaddaa, alishika udhu, famasaha binasiyatihi, akapaka mbele ya kichwa chake kwenye utosi hapa, kama ambavyo watu wengi upaka sasa hivi, Ataosha kote, akifika hapa anapaka tu kwenye nasia. Nasia ni utosi huu. Falyadu nadia sanadu zabania au nasiyatin kadhibatin khati'a. Alipaka kwenye utosi wake hapa kwenye muqaddimatu ras. Wa ala al-imama, na juu ya kilemba alipaka. Wal khuffaini, na juu ya khofu, viatu vile maalum vya kuswalia. Wa anil Mughira ibn Shu'ba radhiyallahu anhu, imetoka kwa Mughira ibn Shu'ba radhi za Allah zimwendee, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, hakika ya mtume rehma na amani ziwe juu yake, tawadhaa, alishika udhu, famasaha binasiyatihi, akapaka utosi wake, wa ala al-imama, na juu ya kilemba, wal khuffaini, na juu ya khofu. Hadithi hii ameitoa Imamu Muslim. Hadha alhadithi akhrajahu aidha Abu Daudi wa Tirmidhi. Hadithi hii ameitoa vile vile Abu Daudi na Tirmidhi. Wa huwa yufidu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, hadithi hii inatufidisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kana idha masaha binasiyatihi, anapopaka mbele ya kichwa chake kwenye utosi, akmala ala al-amama, imama, anakamilisha juu ya nini? Kilemba. Wakad dhakara Daraqutni annahu ruwiya hadha an 60 rajulan. Daraqutni anasema imepokewa hadithi hii kutoka kwa watu 60. Watu 60 wamepokea hadithi hii. Qala Ibn Qayyim, Ibn Qayyim anasema walam yasiha anhu sallallahu alaihi wasallam, haikusihi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam fi hadithin wahidin, katika hadithi hata moja, annahu iktasara ala masi ba'd ra'sihi albatta, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alitosheleza kupaka sehemu ya kichwa chake. Haikusihi hata hadithi moja. Ibn Qayyim anasema hivyo. Hakuna hata hadithi moja iliyokuja sahihi kuonyesha Mtume alipaka sehemu ya kichwa chake, si kwenye utosi kama hii wala pembezoni popote, bali hadithi zilizosihi zote ni kuonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipaka kichwa chote mara moja, kama hadithi iliyotangulia katika darasa yetu iliyopita. Kuna bwana mmoja aliniuliza juzi, sasa wale wanaopaka wamepata wapi? Nafikiri leo hakufika hapa. Nafikiri angefika ingekuwa jibu lake limemtosheleza, kama mwakumbuka juzi. Unaona eh? Ibn Qayyim anasema hakuna hadithi hata moja iliyo sahihi ambayo imesihi kutoka kwa Mtume kwamba alipaka baadhi ya hadithi zote ni dhaifu zilizokuja kuelezea hilo. Walmashu ala alkhuffaini, na kupaka katika khofu mbili, juu ya khofu mbili. Sayati lahu babu mustaqil, tutakuja mlango wake maalum, tutazungumzia hofu, mtu anavaa viatu vile alafu anatiaje udhu, anapaka vipi kwenye hofu zile. Tutakuja elezea kwenye mlango wake huko mbele insha Allah. Allah tuwafikishe. Tunafaidika nini na hadithi hii? Jawazu al-iqtisaru ala mashi nasiya ma takmili ala al-imama, kufaa kupaka katika sehemu ya kichwa, ma takmili ala al-imama, pamoja na kukamilisha Juu ya kilemba ikiwa mtu amevaa kilemba. Thaniyan, ya pili, mashru'iyatul mashi ala al-khuffaini, sheria ya kupaka juu ya khufu mbili kama ambavyo hadithi yake itakuja inshallah.